Yo, mambo vipi Tanzania, mambo vipi everybody who's watching Rick TV. Asante sana kwa kuwa ambaye umeweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Pia kama hujasubscribe unaweza kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kupata info kibao za entertainment ambazo zina trend kutoka nje na ndani ya Tanzania. Hakikisha baada ya kusubscribe unabonyeza kitufe cha kengele ambacho kinatokea hapo. Ukibonyeza kikengele inamaanisha kwamba tunapoweka habari zetu basi zinakufikia wewe, unakuwa mtu wa kwanza kupata habari ambazo tumeziposti kupitia kwenye YouTube channel yetu. Lakini pia nikukumbushe unaweza kutembelea website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmediatz.com. Instagram tunapatikana kama rickmediatz.com, bila kusahau Facebook unaweza kulike page yetu tunapatikana kama rickmediatz.com. Moja kati ya story ambazo zilitrend sana wiki iliyopita ilikuwa inahusu TCRA kuweza kufungia baadhi ya nyimbo za wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Kuna ngoma nyingi ambazo zilifungiwa, takriban nyimbo 15 za wasanii ziliweza kufungiwa kutokana na kukosa vigezo vya kuweza kupigwa katika TVs na media mbalimbali za hapa Tanzania. TCRA wao waliweza kuchagua nyimbo 15 ambazo hizo hazitakiwi kupigwa kwenye vituo vyovyote vya redio au TV vya hapa Tanzania, wala kuoneshwa katika platform yoyote hapa Tanzania havitakiwi kuwepo. So katika nyimbo hizo 15 Diamond Platnumz aliweza kuingiza nyimbo mbili, Haleluya pamoja na Waka Waka. TCRA walisema kwamba Haleluya pamoja na Waka Waka ni moja kati ya nyimbo ambazo hazitakiwi kucheza katika vituo vya redio hapa Tanzania. Baada ya kutokea issue hiyo nzima, WCB hawakuweza kuongea chochote kuhusiana na tukio hilo, lakini sasa baadaye tunaona kwamba meneja wa WCB Sallam SK aliweza kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram kutokana na hichi ambacho kimetokea. Sallam SK aliweza kuandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tumepigiwa simu na vyombo vya habari kila sehemu kuulizwa juu ya nyimbo mbili za Diamond kufungiwa. Nimeona tukiwa kama taasisi huaga tunafanya vitu kwa kutokukurupuka. Sie kama WCB Wasafi tulipoona taasisi yetu inakuwa kubwa, tukaomba ulezi kwa Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni kiongozi wa serikali mwenye kupenda maendeleo ya vijana. Kwa hiyo nyimbo zote za WCB kabla ya kutoka lazima mlezi wetu azipitie. Kuna nyimbo nyingi ameshazizuia na zinazotoka basi ameridhia yeye binafsi zitoke. Kwa hiyo sioni sababu ya nyimbo ya Haleluya na Waka Waka kufungiwa kama inavyosemekana, maana sisi hatujapata barua ya kuwa nyimbo hizo zimefungiwa na kwa sababu ipi. Kama kweli zimefungiwa basi mlezi wetu ataweza kuongea mengi zaidi yangu mimi. Hicho ndio kitu ambacho amekiongea meneja wa WCB Sallam SK kuhusiana na issue nzima ya TCRA kuweza kufungia baadhi ya nyimbo za Diamond Platnumz ambazo ni Haleluya pamoja na Waka Waka. So tutasikiliza kwamba kwa upande wa Makonda ambaye wao wameweza kumwachia jukumu hilo kuweza kuliongelea, atazungumza nini kuhusiana na issue hii nzima ya TCRA kuweza kufungia hizi nyimbo za Diamond Platnumz. Endelea kukaa nasi hapo kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Pia usiache kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmediatz.com.